Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama. Salama vipi bwana, hali yako?
Poa.
Una enjoy bwana maisha ya ndoa?
Nafurahi na enjoy.
Niambie bwana, wewe na mmeo mambo yanaenda?
Ah, hivyo hivyo, si unajua mambo ya ndoa tena.
Ila fresh.
Namshukuru Mungu.
Safi kabisa.
Ah, hivyo hivyo nawe nataka mambo hadi ya ndani nayo yajue. Hivyo hivyo.
Mmesherehekea mwaka mpya bwana.
Mwaka mpya tunamshukuru Mungu tumeuona kama hivi.
Wewe na Juma wako.
Mimi na Juma wangu tumeuona mwaka.
Juma wa peke yako.
Yaani wewe bwana. Kwa sasa hivi peke yangu sababu nipo ndani. Nimeolewa peke yangu, hakuna mwingine aliolewa zaidi yangu.
Tumepata taarifa bwana ameenda kubembeleza mkwe wake arudi tena mjini.
Wapi?
Khadija anarudi town.
Za uongo hizo taarifa. Kambembeleza ili iweje, ni kivipi?
Si mkwe wake?
Ah, imeanzaje mpaka kwenda kumbembeleza? Kwa hiyo ni kwamba ndo mapenzi yamerudi ama kitu gani hapo ndo sijakuelewa.
Ah, yeye ameenda tu kumwambia mkwe, bwana mkwe wangu rudi mjini.
Taarifa za uongo bwana wewe unanipa. Sio kweli.
Sisi tumezipata hizi bwana Salama, kwamba bwana yule kasafiri kaenda mpaka Mwanalumango live live kafika pale ndio hivyo.
Kwanza nieme. Sijui hizo taarifa kama za ukweli au vipi. Na kama za ukweli nitafuatilia chini ya kapeti. Yaani namwambia kabisa baba kama za ukweli nafuatilia chini ya kapeti. Kama kweli. Ah, mimi sina mambo baba kama Khadija nianze kuumia niumie nafsi. Bado mtoto mdogo damu inachemka. Wapo vijana kibao wanaonitaka. Yaani nitakapojua ni kweli, kila mtu atafanya mambo yake.
Sisi tuna mpaka video zake.
Kama ni kweli nakwambia hivi, kila mtu atafanya mambo yake. Na ndio maana sasa hivi namuona.
Ndio maana nini kwamba kuna kitu kingine.
Si unajua mtu akiweza kubadilika. Sasa hivi namuona tu. Kija nyumbani mara kisilani, mara wao nimeshiba, mara si hivi na hivi, si ndio ameenda kumloga, sio mfanyaje atajua wenyewe. Yaani sasa hivi namuona kurudi nyumbani kimashaka, alikuwa arudi saa 2, mara atarudi saa 4 sasa hivi. Oh, nilipitia pale kwa fulani nilifanya hivi. Kumbe mambo yamekuwa hayo. Baba nisijue, siwezi kukurupuka. Ila nitalipata hilo.
Kuna taarifa zingine kwamba hata kipindi kile alivyokuwa ametekwa kule kumbe alienjoy bwana.
Basi naomba hivi, ile taarifa mimi nitazipata.
Alienjoy kweli kule alivyokuwa ametekwa akasema sasa mimi mke wangu ni Khadija.
Mtangazaji mambo kama hivi babu yaache na wewe. Na roho sio jiwe. Sio kwamba siumii naumia.
Nakwambia kilichopo.
Ndio kilichopo sasa unaniambia kila saa tena mpaka kwanza kumchoma roho nipate pressure au.
Wewe ulivyomuuliza alivyotoka kule alikwambiaje? Alikwambia kwamba kuna
Mimi aliniambia tu bwana mimi akijatokea chochote mke wangu mimi nilikuwa nimefungiwa, mimi simtaki yule mwanamke hivi na hivi. Unajua sasa sijajua kama kaniogopea ama ni nini. Sasa wewe unakuja kuniambia.
Wewe kusema hata umkague ndugu yangu.
Hai. Nimkague kagula mama yake mzazi huko nimkague mimi natafuta nini?
Si ili uhakikishe kweli hapa hajatumika.
Ah, atajua mwenyewe wewe. Hajatumika kwamba mimi nimekuwa na nini. Yeye atajua mwenyewe ila kusema kweli sisemei dhambi. Kama ni kweli hicho kitu. Maana sitaki kuongea sana.
Salama, ina maana kweli haya mambo yote hujayasikia?
Nimesikia wapi ndugu yangu mie mtoto wa watu mnayosemaga nimepoa kama aga ya Mbeya. Nipo zangu ndani nimetulia mambo mimi sijayasikia. Yaani wewe ndo kwanza unanipa jipi. Sijajua chochote.
Wewe unaga hata vikundi vikundi marafiki marafiki. Ni mbona watu wanakusema sana huko mtaani?
Aka rafiki yangu mama yangu mzazi.
Watu huko mtaani wanakusema kweli kwamba yule mwanamke amepoa ndani ajui mwenzake anasema ametekwa kumbe alienda kuenjoy kula maisha.
Atajua mwenyewe. Asitake niwe na huruka fulani hivi. Huruka hiyo sina, sijaumbwa na huruka hiyo. Rafiki yangu mama yangu mzazi, rafiki yangu mama yangu mkwe, nacheka nao na furahi nao. Yeye kama mambo yao na nani yeye atajua yeye mwenyewe.
Sikitokea hapo bwana anakuambia Salama bwana kwenu.
Hivi mimi nasubiri kuambiwa? Wewe naye wewe. Sisubiri kuambiwa. Yaani hichi kitu ulichoniambia hichi ninacho kirohoni, sidhani hakipo. Sasa hapa mimi nachotaka mimi hapa naanza kufukunyua haya chini ya kapeti.
Sasa wewe unasikiliza maneno ya kuambiwa?
Na ndio maana sikutaka kufanyaje kukurupuka. Ningekuwa nasikiza maneno ya kuambia sasa hivi ningekwambia naenda kumwacha yule bwana. Kwa sababu gani nilikuwa sitaki kumwacha? Ndio maana nikakwambia niache kwanza. Ah, mimi mchunguzaji tu. Unaambia hivi simuone kobe kainama. Unajua anachokitunga. Tunga sheria. Mimi sio mwanamke, unaongea maneno mengi afu baadaye kuja kuumia ya nini? Mimi mtu fulani hivi nikitoa sheria yangu nimetoa. Kwa maana yule baba nikijua kweli jamani, nikijua kweli. Ya nini? Aka misoka alija kisi tukutaka kukonda kati mwili wangu mwenyewe nimelishiwa na mama yangu mzazi. Nataka kuzidi kunenepa.
Yaani itakuuma.
Kawaida hiyo.
Mimi nikajua labda unavyoongea hivi uumii.
Hakuna mtu asoumia kwenye mapenzi, ipo hivyo. Lakini kuumia ni kitu cha kawaida. Tena wiki moja nyingi. Si siku tatu na kumwagilia moyo. Maisha yanaendelea. Yaani naomba hivi nisijue. Kukurupuka kubukubu saa hizi niende mume wangu si na stara zangu. Kama kawaida ninavyoniambia mpole na upole wangu utaenda hivyo hivyo. Nitamchunguza yule baba. Nimejua yule baba ni kweli. Kaenda kule kujishebedua. Kuja kumrudishia mke wake arudishe mapenzi. Ai, ya nini?
Yaani inavyoonekana ni kwamba Mama Khadija tangu ameondoka kwenye ile nyumba, Juma anaishi na Khadija mle ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo Khadija ndo aliyemtuma.
Na ndio maana nikamwambia hivi, haya mambo ya chini ya kapeti naongea wewe ndio kuja kunijuza wewe. Mtoto watu sinaga makuu kwenye maisha yangu.
Msije mkaniita mimi mbea.
Ah, ndugu hata mbea. Na ndio vizuri mbea siku zote aongei umbea, anaongea ukweli. Yaani unaongea kweli ila hujatumwa. Si umeelewa? Yaani ukweli unausema ila yule mwenyewe hajakutuma kaupeleke. Ndio umbea wenyewe unapokuja, lakini ni ukweli.
Mimi nilikuwa nataka tu nijue kwa upande wako, kwa sababu nilijua labda una taarifa ameshakwambia bwana mwenzako siku hizi yule bi mkubwa nini namkubali.
Aka. Ai, mwenzangu alikuwa mwingine kweli ningeshare naye. Nishajua machungu mwanamke mwenyewe kama yule alifanya mambo mengi. Siwezi. Sema la haki siwezi. Angekuwa akipata hata kijibinti cha miaka 15 kaniletea ndani, sijali. Mimi maisha yangu yanaenda, lakini sio kwa yule mama mtu mzima yule mwanga na mamake. Hapo bado sijafikia. Sasa hivi vitu ulivyoniambia aka, yani ndio kwa sasa umenishika sikio hivyo umeninyata. Sasa ili sikio langu ulivyolinyata ili sikio sasa litaanza kutafuta habari kamili. Mbona ai unachelewa? Nikitoka hapa nitawavizia maana majirani wapo. Unaambia mtu atakunyima chakula. Maneno. Ah, nitaenda paka karibu kwa kina Khadija pale.
Inaonekana una furaha lakini.
Sio na furaha, yaani unavyoongea unijua kwenye moyo wangu. Yaani hapa kwa kina Khadija pale, nikifika pale namuita tu njoo. Mtu fulani tu pale. Watu kwa mtani, umbea watanipa. Hakilipa umbea, fia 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 fia, namba sikia nikwambie chukua namba yangu ya simu. Muda tu wewe mwanamke akipitisha kisura chake pale. Nipigie simu. Ataelewa.
Lakini wewe unavyomuona Juma unaona kabisa kweli anaweza kawa anafanya mama.
Mwanaume mtu wa kumwekea zamana. Siwezi nikasema kwamba wewe kafanya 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 kwa sababu namwamini ni mume wangu, kwa sababu nampenda. Lakini pia siwezi kumwekea mtu zamana moja kwa moja. Yule ipo hivi, sio kweli. Na ndio maana kwamba siwezi pia nikamkurupua kwa sababu namwamini kama mume wangu. Siwezi nikaenda tu bwana, tuachane niondoke kwetu, bebe mizigo niondoke kwetu. Maana sina nauli mie. Nikifanya tu hivi nishafika. Labda nitake makuu kuchukua boda boda au toyo. Lakini nikifanya hivi, ai, mama yangu si mmoja mama. Njoo tubebe haya mabegi yetu. Akija pale, ana ganoma. Ataita na washikaji tunabeba tunaondoka. Asisumbue babu.
Unaona kama maumivu kanako kuja mbalimbali ndio alikokuwa anakapata Khadija muda wote uliokuwa umemchukulia bwana.
Ah, wewe, sio maumivu kama haya. Angekuwa anapata maumivu kama yangu yule, angesaiti amri mapema. Yule anajifanya anajua kupenda duniani, sasa atakufa. Kwa sababu kitu kimoja kipoje? Mwanaume usimwekee uzamana. Yule mwanaume ni mwanaume. Na vitu anavyomfanyia wale bwana japo karudi, lakini sio kawaida. Si umeelewa? Mambo yao kama kawaida wale bado wanayo. Mama yake rais alivyoenda Msanga ngongele ijuzi kaenda kuyaongeza. Sasa ya nini kutaka kuumiza nafsi? Siwezi nikakaa nikaumiza nafsi yangu. Ninachokitaka sasa hivi mimi nikutaka tu kufuatilia mambo yao. Yameenda hivi, hivi hivi. Ah, sitaki kuumiza kusema kwa nafsi yangu iumiza. Mimi sipo kaa Khadija wewe. Ni silo gani nikalizika. Japo tena kula kwa mama yangu ugali wa kengele, lakini pia nitakula nitashiba marage yangu. Siwezi mimi. Ha, maana mtu unajikuta unaumia, kama mdada jamani aliumia, mpaka unajikuta upo hivi ya nini?
Ukiangalia umempenda.
Ah, wewe. Kumpenda mtu unampenda, lakini sio ndio ujifanye unampenda mtu kama mako mzazi.
Ila Salama naamini kisicho riziki akiliki.
Na ndio pale inapoenda. Usiforce kufanya kitu fulani.
Ndio hapo sasa uliingieje kwa bwana mwenzio?
Sikuingia kwa bwana mwenzangu. Pale tunapokuja, yule alikuwa kashamwacha. Niliingia kwa mume wangu, au kusema kwa bwana wangu kwa kipindi kile. Sasa kama kaenda kwenye mambo ya ushirikina ya nini ya nini au watajua wenyewe, siwezi nikamwekea mtu zamana. Ila mimi siwezi kujiforce kauli dada. Kumia nafsi, nafsi kuma lazima iume kwa sababu mimi ni binadamu. Na yule mtu kiangaa nimekaa naye.
Kwa hiyo kuniuma sio kwamba
Kumpenda unampenda.
Kuniuma sio kwamba iniumi, ni inaniuma. Ila kwenye maisha yangu na kitu kimoja hivi. Give up. Umeelewa? Sio kila kitu kae tung'ang'anie ngi. Jinani basi. Jitoe kwa sababu unapoona hapa sasa hivi pame nani, angalia maisha yako yanakujaje baadaye. Siwezi kuforce. Siwezi. Yaani hata akaya aseme oh mke mwe sijui wake wawili sijui nini sijui nini, sikufichi, siwezi kuforce kitu kama hicho.
Kwani si mnakuwa wawili mnakuwa bado mnapendana?
Na ule mwanga. We bwana, wanawake wapo kusema kupendana nao. Na ndio maana mimi ukiniambia kwamba si mume wako si nini, sibishagi. Akaoa amlete mwanamke, mimi kwa nabisha kitu gani? Mimi ni Muislamu sikatai. Lakini sio kwa yule mama na yule mwanae. Hiyo mimi nimeshapaga. Siwezi jamani kung'ang'ania kitu. Aka zola mamangu nimeliacha sembuse yeye yule.
Kuna mama alikuwa anashauri leo anaitwa Pili, anasema yeye kwa nini kila mtu akiolewa anakaa kwake, kwa nini wewe unakuwa na wasiwasi?
Huyo mama naye haoni mambo ya dunia au? Hivi mama nikuulize, uoni mambo ya dunia au? Unataka bado mtoto watu mbichi? Maana bado kabisa hapa natarajia hata watoto 7 baadaye ni wapati. Mama nionee huruma. So unaongea kitu ili tu kuongea. Wale watu wengine, kuna watu wengine wanatumia nguvu za giza. Wewe utasema yeye Mungu atanisaidia, lakini hujui mwenzako anachokifanya kitu gani. Ah, mimi siwezi mwenzangu. Siwezi kabisa. Yaani ajue
Maskini hivi ndio unaenda kuachwa hivi.
Siachwi, naachiaga. Sitaki nuksi mie. Mwanaume anawezaje kuniacha? Yaani unaitwa talaka kibabe. Oh, mimi mahali yangu, mahali yako shilingi ngapi? 200,000, 300,000. Nakutafutia nakupa. Hey, ili iweje wewe? Sitaki nuksi mikaza yule Khadija anayeganda na mwanaume ongeingiza kuachwa. Ah, wewe yani yule ni sio kwamba talaka ataiandika, sikatai ni mwanaume, lakini namwacha mimi. Nikijua.
Usingo, nataka na uje kwenye usingo huko.
Ah, usingo kawaida. Na hata sijakatia tamaa, naweza nikaachwa leo kesho kutwa nikaolewa.
Waliteseka sana wenzako bwana, ukaona kama madogo.
Kila anayeteseka.
Kina Khadija.
Sasa Khadija si mwehu, mimi niteseke na mwanaume. Ah, siwezi kuteseka na mwanaume mwenzangu aka. Ya nini niache ugali wangu? Unajua bwana anaacha ugali eh? Maana ukuta unapata maradhi ambayo ya moyo. Sasa usiunacha ugali unautamani. Utapewa vyakula vingine kule vyakula. Maana utaambiwa usile nani, vitu vya mafuta mengi, usile hivi wakati unavitamani. Ah, wewe kuumia nitaumia, sikatai, mimi ni binadamu. Na yule ni mume wangu na nimempenda na maana nikaishi naye. Kuumia ni kitu cha kawaida, ila sikufichi. Hata ndani ya siku tatu nyingi. Ya nini kujikondesha?
Sisi tukajua labda tutazuka hapo tunasema kwanza mimi hainiumi hata kidogo, mwanaume gani?
Ah, kukuma zile nimengekuwa nimeumwa hata kidogo mwanaume gani, ningeondoka tokea kipindi hicho. Sijaumwa mimi. Mara leo utaumwa, mara leo wanakuja kufanya hivi, watakufanyia hivi, wanakuchamba. Lakini kwamba mimi nafanyaje? Najistiri mume wangu nampenda. Lakini pale patakapofikia, sio kila kitu jinani ujiforce. Dunia yenyewe maisha yenyewe mafupi haya. Akiamka ni usikufichi kama ni kweli.
Ah, usikasirike bwana, sisi tunakutania tu.
We!
Ni utani tu hizi story.
Tania wewe useme hivyo hujatania. Wewe umeongea hapa kitu cha ukweli.
Wewe lakini kweli hujapata taarifa zake za jinsi alivyokuwa anaishi ndani ya nyumba mle alipokuwa ametekwa?
Sikufichi, sijapata chochote mimi.
Kwamba mle alikula maisha kweli kweli, yani Khadija kila muda tu kidogo tu kikaa, haya njoo, kidogo tu njoo loweke, kidogo tu njoo loweke.
Kuloweka nini nguo?
Ile zile kamba za kufungia kuni.
Wewe naye una mambo. Watajua na wenyewe waishi kuloweka nguo, waishi kufanyaje. Mimi kwangu hata wanijaji kusema lila haki. Kitu kilichojaji ni hichi cha mwisho. Usiumeelewa kwa afu pia Mungu Bwana waga mtupi mja wake. Za mwizi ni 40. Wamehangaika kaa mimi mke wangu mke wangu mke wangu mke wangu, kumbe bado yupo kule. Ah, ishafahamika, itafahamika tu.
Ila si anakupenda.
Unipenda ndio nini babu, unipeleke tena kwa wachawi? Wewe kwanza yule ana akili timamu yule mwanaume. Kwanza kama karudi yule mwanaume mimi nahisi yule akili zake alizichukua kipindi kile mchukua msukule mama alivyoniambia.
Mume wako unasema ana akili timamu.
Kama kweli kauli kule pia sikufichi yule akili zake kidogo zitakuwa zimetoka. Kwa sababu watu wakufanyia ubaya kupitiliza, uwezi ukarudi. Akili zake zile zimekuwa zimechukuliwa yule. Mimi siwezi, na ndio maana ningekwambia mimi siwezi kushare na yule dada yani.
Usichukulie serious, sisi tunakutania tu bwana, utani.
Ndio maana nikakwambia hivi yani, na ndio maana sikuchukulia serious kivile. Na ndio maana nikasema yule kama kweli atakuwa karudi, akili zake zitakuwa zipo timamu. Sijui umeelewa? Kwa vitu alivyofanyiwa.
Kama mtapata hasira.
Hasira ya nini sasa?
Poteza mume na mwenzako kumpata. Hivi wazaki kujiuliza mimi na kasoro gani mpaka ananiacha mwenzangu anachukuliwa?
Na ndio maana nikaja pale pale. Aliondoka kule kwa ajili ya ushirikina. Hatarudi pale kwa ajili ya ushirikina. Kwa maana mimi akinijaji. Yaani kwamba anafanya vitu vya kijinga. Kwa sababu mimi nitachukulia hasira nitaondoka. Sitaki kushare na yule dada. Lakini usifikirie kauli atakaa naye milele. Hataondoka kama mwanzo. Hata nipata mimi atampata mwanamke mwingine. Sasa mnakuwa mnatwanga maji kwenye kinu. Yaani kwamba wale wanatwanga maji kwenye kinu. Leo mimi nitasema ya nini siwezi kukaa na yule dada mimi kushare naye kwa sababu mambo yake nayajua. Nitaondoka. Dawa zinaisha unajua. Mara kwanza walijua dawa ziishe, walikuwa wanampelekesha wanavyojua wao. Lakini zitaisha pia. Zitakavyoisha mimi sitokubali tena kurudiana naye. Atatafuta mwingine, yule ni mwanaume lijali, atasema nitaoa tena. Ha, amefanya nini? Tatizo lake hajui kulinyu dawa. Sio wachawi, wangekuwa akimuona tu anafanya hivyo alinyu tena. Yaani kwa sasa hivi sikufichi. Kama kweli atarudi tena kule, na hapa tu shauri mwe mnalinyu dawa.
Watu wanasema wewe hapo ulikuwa umeshirikiana na mama yako kumloga Juma.
Wa kazi gani? Mamangu chayu hana utaka wa nini? Mamangu atajiosha yeye na dawa zake atoe nuksi. Msikae hata siku moja mkamfikiria mama yangu atachukua dawa tumloge bwana au tumloge mwanaume kama vile mume wangu nimloge. Mama yangu hajawahi kunishauri hivyo hata siku moja, ujinga huo jamani. Kwanza mama yangu mwenyewe desturi hizo hanaga za kukaa kumng'ang'ania mtu, kujishaua mtu hata kama namtesa mng'ang'anie aka. Vingine pia nimelisi. Sina roho hiyo mimi ya kutaka kuumia kwanza kujikondesha. Umeona Khadija kalisi kwa mama yake, yule mama yake anavyong'ang'ania hivi benteni vya watu. Mimi siwezi. Kama jimbo limesha nani, lishasema aka. Hapa tena sipataki. Uwezo ukang'ang'ania ili iweje?
Okay, jamani, ndivyo tunavyomaliza hivi na Salama. Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.